Karibu sana mtazamaji wa Ako TV kwenye ukurasa wa mahusiano. Mimi naitwa The King Voice na leo hii natamani tujadili maajabu ya sikio katika tendo la ndoa. Kuna viungo vingi sana ambavyo mwanaume ukivitambua katika mwili wa mwanamke, hakika hautakaa kumwacha mpenzi wako akiwa katika mudi mbaya ya kutokushiriki tendo lile la ndoa kwa sababu tu hujamfikisha kileleni. Sasa sikio ni moja kati ya kipengele muhimu ama katika kiungo muhimu sana wakati wa kushiriki lile tendo la ndoa. Kabla tujaenda mbali, naomba uweze kusubscribe akaunti yangu ili niendelee kupata wafuasi wengi na haitakupunguzia chochote. Fanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa ninapoweka mafunzo haya, uwe wa kwanza kabisa kunufaika na kuelimika kupitia channel yangu. Na tukiendelea katika eneo hili ni kwamba sikio ni kiungo muhimu sana katika mwili wa mwanamke ambalo wewe mwanaume ukilitumia kuchezea ama kulipapasa, unaweza ukamfanya mpenzi wako akawa na maandalizi mazuri katika kushiriki lile tendo la ndoa ama wakati wa kufanya mapenzi. Sasa sikio unalitumiaje? Hiki pia ni kipengele muhimu ambacho wewe mwanaume unapaswa kukifahamu. Sikio la mpenzi wako unalitumiaje? Sio tu kwamba unalishika, unaliingizia vidole vitu vigumu vigumu, hapana. Tumia kiungo kingine, kwa maana kwamba ulimi wako wakati wa kufanya lile tendo. Hakikisha ulimi wako unaupitisha pembezoni na katikati mwa sikio la mpenzi wako. Hili litamfanya mpenzi wako asisimke na asikie hali fulani ya ubaridi. Akisisimka basi hayo ndo mafanikio ambayo tulikuwa tunayatafuta. Na wakati unafanya hivyo, hakikisha ulimi wako hauna matemate sana. Yaani tumia ulimi wako kupitisha pembezoni mwa sikio la mpenzi wako, ingiza taratibu, pitisha kwenye shingo kidogo. Unajua wakati tunazungumza haya, kuna mtu mwingine anaweza akawa anaona kinyaa kwamba anajihisi kama vile unafanya uchafu. No, ni kwa sababu tu unahitaji kumridhisha mpenzi wako. Fanya hivyo angalau kwa dakika 5 mpaka 10, utaona kabisa mambo yanajipa. Ukija ukienda katika uwanja kule chini kule, utaona ni kwa kiasi gani mpenzi wako ameshakuwa na uteute fulani hivi katika maeneo yake. Basi itambua kwamba hapo maandalizi yako yatakuwa yamekamilika angalau kwa asilimia 70 mpaka 80 mpaka 90. Na hata hapo ukianza kufanya lile tendo, tayari hisia za mpenzi wako zitakuwa karibu mno kuliko ambavyo ungefanya wakati ambapo hivyo viashiria hujaviona katika ule uwanja wenyewe. Endelea kuwa pamoja na mimi katika mafunzo haya. Naamini ndoa yako ama mpenzi wako hatakaa chepuke kwa sababu unamfikisha kule kunako ambako unahitaji afike. Na usipofanya hivi wewe mwanaume, kuna mwanaume mwingine atakuja kufanya na mpenzi wako. Akiyafanya haya, hakika mpenzi wako atakuacha na atakukimbia. Akikukimbia tayari umeshaumia na umeshaanza kuwa na stress za maisha kwa sababu tu mpenzi wako kakukimbia. Na inauma sana kama endapo utatambua kwamba mpenzi wako anakucheat na mtu mwingine. Na itakuuma zaidi kama mpenzi wako ataanza kukurudishia maneno kwamba hunifai, huna uwezo, huna lolote, kwa sababu tu umeshindwa kumfikisha kileleni. Sasa fanya haya ambayo nimekuelekeza ili mpenzi wako afike kiurahisi kileleni. Pitisha ulimi wako katika sikio lake taratibu, jaribu kama unaingiza hivi ndani. Alafu tumia ulimi wako huo huo kupitisha kwenye shingo yake, huku mikono yako pia ikimpapasa sehemu za mgongo, uti wa mgongo, shuka chini katika maungo fulani fulani, alafu utakuja kunishukuru siku moja. Dondosha komenti yako kama umejifunza, dondosha maoni yako hapo, alafu niambie wiki ijayo ama katika mafunzo yanayokuja tujadili nini ili uendelee kuwa na uelewa mkubwa. Dondosha komenti yako hapo na mimi pia nitaipitia. Asante na nikutakia wakati mwema. Mimi naitwa King Voice. Hakikisha umesubscribe, like pamoja na kushare.